Vyote ilivyo, hii ni mistake ambayo Cojack hajui.
Bosi Richard sio babake mzazi Rosi. Sio!
Bado hajasahau kifo cha mama yake.
Cojack, unanipotezea muda tu bure. Hebu mwite baba yako tumalize hii na mimi niondoke.
Kulikoni umeingia mpaka humu ndani?
Samahani.
Will you be my wife, please?
Sasa kama unaniheshimu, leo ndo niko hapa kwa ajili ya kuonyesha ujeuri wangu.
Simon, sitaki kujua hadithi iliyo nyuma yako na Belle, lakini nazungumza na wewe kama mzazi na mwana. Kwa kuwa ninakuamini sana na wewe ni kioo cha watu wengi wanaoamini katika Mungu.
Nakusikiliza mzee.
Sizijui sana hadithi za mitume, lakini iko moja ninayoikumbuka, ile ya nyoka alipomjaribu mtume akitaka abadilishe jiwe kuwa mkate.
Ndio.
Simon, katika hadithi hii ya wewe na Belle, wewe ni mtume na Belle ni yule nyoka, na mwili wa Belle uliopata bahati ya kuutizama ni lile jiwe ambalo wewe kwa kupitia huyu nyoka Belle anataka ulibadilishe kuwa mkate.
Unamaanisha nini mkuu?
Simon mwana wa mtumishi, kumbuka, mbali na kutaka kumjaribu Mungu wako kwa kulibadilisha jiwe kuwa mkate, mkate halisi wenye ladha nzuri uliumbwa na Mungu mwenyewe, ulitokana na ngano safi na wala sio jiwe. Simon, tafuta ngano safi yenye kufanana na wewe. Tengeneza mkate mzuri wenye ladha nzuri ya hadhi yako.
Wapendwa, kwanza napenda niwapongeze vijana na wazazi pia, na Bwana asifiwe kwa
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Kwa hiyo ni suala tu la
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ili mahusiano na
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Baba huyo. Oh, mzee sisi bwana tupo tunakusubiri, tunataka tuondoke.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Oh, jamani, ndugu zangu, mimi niwashukuru sana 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 kwa kuja.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.
Mmefanya jambo la kijana wangu limefana sana.
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas.
Jessica, Dr.
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Jessica, nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Sasa Dr. Jessica, kuanzia leo hii habari anko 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 imekwisha kabisa.
Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you It was built to last, yeah.
Sasa unaita baba.
Au sio wazee wenzangu?
Of course.
I never got anyone's help.
Yeah.
I had to do it all.
Yeah. Okay.
Beri, kinachokuuliza nini? Kinachokuuliza nini? Huoni kwamba umejizalilisha? Eh? Kwa nini umefanya hivyo?
Mina, mimi toka kutungwa kwa mimba yangu, toka kuzaliwa kwangu, kukua kwangu na maisha yangu ni aibu tupu katika hii dunia. Hakuna hata kimoja kinachopendeza uso wa hii dunia. Kwa sioni aibu yoyote ambayo imetokea hapa. Sioni.
Okay. Hivi hiyo ni akili yako au kwa sababu ya huyo Mr. Richard wako yuko hapa?
Hivi kwanza, hivi umemwona yule Mr. Richard? Hata kutambua kwamba mimi ni mtoto wake hajagundua. Hajui hata kama mimi ni binti yake. Imagine. Na unajua inamaanisha nini? Anataka kukumbushwa, na atakumbushwa kwa kupitia maumivu makali yenye machungu, mateso ndani yake. Na hapa
Najiuliza, sipati majibu.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Jamani, mimi naenda kazini.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Jamani, naomba kaa kidogo, tuna kikao cha familia.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Hivi ni vyeti vyako mama. Na hivyo ni vyeti vyako vya unesi.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Na dokumenti zingine zinaonyesha uliwahi kufanya kazi kwenye hospitali ya familia ya Richard.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Baba, ulikuwa unalijua hili?
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Mama, kwa nini umetuficha kwamba wewe ni msomi mwenye vyeti na taaluma? Wakati sisi tunateseka na umaskini na njaa, wewe una vyeti na sifa za kuweza kuajiriwa kwenye hospitali yoyote ile kubwa.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Nyamaza!
Inferior, you know I'll always be superior.
Mwanadamu mkubwa wewe!
Get off of me, this ain't no humble brag.
Wewe niache!
I want you to hear words, you can say them back.
Niache!
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Basi na tusali.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Baba yetu na Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, twaja kwako tukikushukuru kwa riziki hii iliyoko mbele yetu.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Baba, tunaomba bariki chakula hiki kikajenge miili yetu na hivyo kutuwezesha kufanya kazi yako kwa ufanisi.
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Tunaomba tukiamini kuwa utabariki chakula hiki na utatenda na kuzidi.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Kwa jina la Baba na la Mwana na
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Thank you too.
I will make it to the top, taking off in the wind.
Vijana wangu, sio kwamba nawafurahia wakati wa chakula.
I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Ninachotaka ni kukumbushana sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni hatuna budi
I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
kudumu katika maombi, kusali na kumshukuru Mungu kwa mema anayotufanyia, ikiwemo pamoja na kutupatia riziki, chakula kama hivi.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Unajua kuna familia zingine hawana nafasi hii, hawawezi kupata breakfast kwa amani na utulivu kama tunavyopata sisi.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Kwa hiyo tudumu katika kumshukuru Bwana.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Una maana familia yetu sisi ina amani kuliko hizo familia nyingine.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Simon, hivi umefikia wapi katika maandalizi yako ya premiere ya albamu yako?
Well, Dad, Kila kitu kinakwenda sawa. Actually, ma producer sasa hivi wanashughulikia mastering ya album na management pia nasimamia kwa karibu, lakini unavyojua baba, mimi nina vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo definitely I will need you guys to support me.
Na tushukuru kwa hatua uliofikia. La msingi hili tulikabidhi mbele za Bwana. Liam, umesikia kaka yako aliyoyaongea? Nadhani mwanangu, kwa safari hii utajumuika pamoja na sisi, si ndio?
Anything for my brother.
Cheers. For the family.
Yeah, safi. Haya bwana, asante sana.
Mwana wa mfalme Cojack. Amka kijana wangu.
Baba, mbona mapema sana?
Cojack, sio mapema, kumekwisha kukucha. Unakumbuka leo tuna kikao cha bodi hospitali. Tafadhali jiandae mara moja.
Sawa, nakuja baba.
Usichelewe. Harakisha.
Wewe unajikuta nani kwenye nyumba hii? Unajikuta nani? Mwana haramu mkubwa wewe. Wewe unawezaje kumuita mtoto uliomzaa mwenyewe mwanaharamu?
Yaani huyu mtoto upatikanaji wake, kuzaliwa kwake, kuishi kwake ni haramu tupu. Namchukia. Niache, niache. Niache. Niache.
Good morning, Mr. Kiwelu.
Good morning.
Beri yuko wapi?
Bell yuko kwenye usafiri. Nimeshamalizana naye kila kitu, pamoja na posho yako, hivyo mtamalizana.
Thank you. Bye.
Wewe mzee hatari sana. Hivi umefahamiana vipi na Bella?
Cojack, hii dunia ina mambo mengi sana mwanangu. Bell ni kahaba maarufu sana mtandaoni, hivyo haikuwa ngumu, haikuwa tabu kabisa kumfahamu. Ila usinifikirie vibaya mwanangu, hakuwahi kuniambia kuwa umewahi kuwa naye.
Hata hivyo hakuwahi kujua kama ni babangu.
Unajua nini Cojack? Bell ni mwanamke muhuni, kahaba. Hata kama angejua asingesema ukweli, asingekuambia aslan.
Hatari.
Nimeongoza hii hospitali tangu ikiwa zahanati ndogo. Sasa ni hospitali kubwa yenye matawi ya hospitali kubwa zaidi ya mikoa 15 nchini. Mimi Richard, mbele yenu, mbele ya familia yangu, mbele ya mzee wangu, Mzee Kiwelu, mbele yenu nyinyi madaktari, natangaza kung'atuka katika Nafasi yangu ya urais wa The Richard and Family Hospital. Na kuanzia leo rais wa hospitali zote atakuwa ni binti yangu wa pekee, Dr. Jessica Richard. Lakini atakuwa na msaidizi wake, makamu wa rais, mchumba wake, mume wake mtarajiwa, Mr. Cojack Kiwelu. Ya, naomba nimkabidhi kiti chake.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Tunaweza kuongea?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Kuhusu mchumba wako na cheo chako pia?
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Maneno yako yananipa sababu hata nyingi za kukuacha na kuenda kwa kwenda zangu.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Lakini bado niko hapa kwa sababu nina wivu kwa hisia za kukuumiza.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Unajaribu kunielewa nini? Ili kibadilike kitu gani?
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the
Jessica, ushachujiwa na vyeti umevalishwa. Nyinyi ni wakazi gani sasa?
Dr.
emptiness.
Lewis, wewe ni daktari wa saikolojia, lakini unaweka umuhimu wa unahitaji sana tiba kuliko wagonjwa unaowahudumia.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Hongera sana.
Asante sana.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Hili ni jambo kubwa sana.
I got no love for the fakeness.
Ndio.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Sweetheart, uko sawa?
I got no love for the fakeness.
Yes, darling, good.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ni furaha tu.
Gonna learn the
Yeah.
Richard, mimi nimefurahi na ndugu yangu.
consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some
Mimi naomba
Basi sawa.
honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Tutaonana baadaye. Good.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Tuondoke. Hatuna muda pale pale.
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
Good.
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
Yes, Dad, I'm good.
I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Attahiyatu lillahi barakatuhu ala ibadillahi salihin.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah
I had to do it all myself.
kama sallaita Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin majid.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Alhamdulillah.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Moyo na machozi tele.
Nampenda sana mke wangu. Wakati namuoa hakuwa hivi, amebadilika. Nataka kuvumilia na kumbadilisha ili awe kama alivyokuwa mwanzo.
Qur'ani inasema Surati Al-Baqara aya 2 mstari wa 153, enyi mlioamini, mnapofikwa na misukosuko jisaidieni katika maombi na swala, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wanaosubiri. Tunafundishwa mtu lazima afikwe na misukosuko, kwani ndiyo inayomtengeneza na kumtakasa na kumsafisha kama inavyosafishwa dhahabu kwenye moto na kutakaswa na vingine kunolewa na kusuguliwa. Basi Muislamu anapofikwa na misukosuko lazima awe imara, huku akisonga mbele na akimtegemea Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndiyo mwingi wa rehema na atamnyoshea kila mtu mambo yake atapokuwa amemtegemea yeye. Huku akizidi kumwomba Mwenyezi Mungu na kusonga mbele atafanikiwa.
Asante sana Sheikh.
Mwanangu, kipigo ulichompa mkeo hakistahili, hata kama atakuwa amekosa kiasi gani, kwani Qur'ani inatufundisha mwanamke hupigwa kwa maneno na mafundisho ya Qur'ani.
Samahani baba, niliteleza.
Qur'ani An-Nisai inasema wanaume ni walinzi kwa wake zao, kwa kuwa wamefadhilishwa ili kuweza kuwasimamia na mambo mengineyo. Wanawake wema ni wale wanaowatii waume zao. Basi wanaofanya uasi ndio wanaostahili kufanyiwa mambo haya.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Kwanza waonyeni, wasiposikia basi
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
watengeni kwenye vitanda, wakikaidi wapigeni, ila si kipigo cha kuumiza,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam
I don't ever slow up, no I don't take shit.
amesisitiza ya kwamba mwanamke amepigwa Sijui umenielewa mwanangu?
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Kwani mwanamke huwa hapigwi kabisa
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Yeah.
I got facts.
Dr. Luis, uko sawa?
Ya, niko sawa mkuu. Karibu. Hongera sana kwa kustaafu, lakini pia pole kwa majukumu ya muda mrefu.
Asante sana. Dr. Luis, nilikuwa nahitaji huduma yako kwa rafiki yangu wa karibu sana. Ina maana kijana yake anaonekana kwamba ana matatizo, ana shida, na matatizo yenyewe ni ya saikolojia. Ina maana yule kijana tangu ashuhudie kifo kibaya sana cha mama yake mpaka leo hayuko sawa.
Poleni sana. Na shida yake kubwa hasa ni nini?
Ya utakutana na familia yenyewe, watakwambia shida haswa ni nini, na nitakupa anwani na mawasiliano yao, utawapigia please, lakini nahitaji uonane nao jioni ya leo.
Sawa, haina shida mkuu, nitafanya
Yeah. Ila nilikuwa nahitaji kitu muhimu sana wakati ukiwa unamfanyia matibabu yule kijana.
kitu gani?
Hakikisha ukigundua kitu chochote wakati unamfanyia matibabu, mimi niwe mtu wa kwanza kuniambia, na mimi ndiye nitakuambia nini cha kumwambia baba yake.
Kuna wakati nilisota, mengi nikakosa, nikakata tamaa, siwezi kusonga. Nilipita kwenye shida, kusalitiwa na nilowapenda, nikapiga moyo konde, nikasema ni wewe, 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 ni wewe utanishindia. Ninasema ni wewe, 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 ni wewe umenishindia, umenipa amani,